Tukazichukua, lakini sio shirikisho. Shirikisho kwa maruza, ndugu zangu, na tuliwaambia katika kundi, na msimu uliopita tuliwaambia ndugu zangu, katika kundi walilopata wenzetu, kundi mchekea, Simba walipata kundi mchekea. Wydad yupo shirikisho, ASEC Mimosas yupo shirikisho, Makirikiri Jwaneng Galaxy yupo kwenye CAF Champions League kama kifungashio. Umeshanielewa?
Kiaje hapo kama kifungashio?
Sasa yule ndugu zangu mpaka saizi haya huyo Makirikiri atamtoa nani? Atamtoa nani Makirikiri? Anamina Jwaneng Galaxy atamtoa nani? Ndio maana nasema hivi, hawa ndugu zetu Simba Sport Club, na mimi kila siku huwa naamka usiku naiombea Simba Sport Club, kwa sababu saizi kaka tunakosa watu wa kutaniana nao. Yaani mimi saizi mtu wa kutaniana naye hapa mtaani sina. Yaani saizi eti naenda Chamazi kutafuta watani wa kutaniana nao. Azam. Mimi kweli leo wakutaniana na Azam wauza ukwaju. Mimi leo yani hapa mtaani kote daza mimi natamba usiku mchana, yani zote ni zangu. Kwa ndio maana nataka niwaambie hivi, usiku mchana naiombea Simba Sport Club angalau wajipapatue papatiwe, waje hii nafasi ya pili, angalau tuendeleze ule utani wetu. Saizi tumekosa mtani, tumemkosa na mpinzani, umeshanielewa? Eti saizi mpinzani wetu ni Azam, mtani wetu ni Azam. Hivi kweli inawezekana? Kwa Simba Sport Club, na waombeni ndugu zangu, mnatutia aibu, mnalitia aibu taifa. Yani saizi yani timu ambazo zinalitia aibu taifa ni Simba Sport Club na Azam FC. Azam wametolewa jana juzi kwenye Champions League. Ndugu zangu, ile ni aibu, ile ni fedheha kwa nchi. Umenielewa? Simba Sport Club kwa mara ya kwanza kwenye miaka 20 Yanga, na hapa nakupa milioni, na hapa kaka nakupa milioni 1 hapa hapa. Sitaki ya kusema labda hapa hapa nakupa milioni 1.
Ngoja tuokote.
Nasema hivi, narudia swali langu. Ukinijibu hapa hapa nakupa milioni 1. Nataka uniambie tangu Ligi Kuu Tanzania Bara ianzishwe mwaka 1965 kama Yanga imewahi kushika nafasi ya tatu, narudia, tangu Ligi Kuu Tanzania Bara ianzishwe mwaka 1965 kama Yanga imewahi kushika nafasi ya tatu, nakupa milioni 1 hapa hapa bila chenga. Yaani hapa hapa. Nataka uniambie, unitajie mwaka, kwa sababu mimi rekodi zote za Yanga ninazo. Yanga Africa Sport Club ndo klabu iliyochukua ubingwa back to back mara ngapi? Mara tano.
Tano mfululizo.
Umeshanielewa? Na tumewahi kuchukua, Simba wanajivunia, wanasema wao wamewahi kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo, si ndivyo? Na wapa rekodi na vita, mama yake na babake wakahamia Ivory Coast. Kwa yule asili yake Charles Ahoua sio mwa Ivory Coast. Hakuna mwa Ivory Coast anayecheza chini ya kiwango. Ndugu zangu, hivi tuzungumze, mimi sitaki kuwa provoke Simba Sport Club. Tuzungumze tu ukweli, uhalisia. Hivi kweli unavyosema MVP wa Ivory Coast anafanania kweli kwa MVP wa Ivory Coast Charles Ahoua?
Pigo la kideoni lile.
Ala juzi, si ndivyo? Ndio maana nasema hivi, assist tatu ni kwenye michezo 6 6 7, si ndivyo? Mpaka saa hizi performance yake tu umeona anajitafuta, na tunasema hivi kwa jinsi Simba ilivyo, kwa alivyocheza na Singida Fountain Gate ambayo imetelekezwa, tunasema meno panga wameenda kukata nini migomba. Tunataka tuonyeshe kwati, kwa sababu huyo Charles Ahoua dhidi ya Tabora United alikuwepo, si ndivyo? Hola. Dhidi ya Yanga alikuwepo, si ndivyo? Hola. Dhidi ya Coastal Union alicheza, si ndivyo? Hola. Dhidi ya APR, si ndivyo? Alikuja hapo Lupaso alicheza, hola. Ndio maana nasema hivi, hapa tulipofikia saizi, juzi wamefanikiwa pale kufanya kushinda mechi. Maneno yamekuwa mengi, mpaka panga butu Mkwala amefunga, mpaka mashaka mashaka mwenye mashaka na, yani mashaka mashaka, mimi kama Kefa Chengula na mashaka naye amefunga, ndio anaongoza. Kwa hiyo ndo maana nasema hivi kaka, tulipofikia hapa saizi everything we are talking, kila mtu anazungumza, kwa sababu mimi ndo msomi wa hapa kitaa. Kila mtu anafanyaje? Anazungumza, mpaka Simba Sport Club ambao hawajiwezi saizi wanazungumza. Tarehe 10, tarehe 19, si ndivyo? Mwezi wa 10 ndo tutaonya, ndo tunaenda kuonyesha baina ya mbingu na ardhi. Tunasema hivi Simba Sport Club, na kupitia hizi media kubwa, yani ninapokaa kwenye hizi media, kwenye hizi mic nazungumza habari za Yanga ni sawa na kupoteza muda tu. Yani hapa inatakiwa huu muda nizungumzie namna nzuri ya kuirekebisha Simba Sport Club. Umeona, nikizungumza habari za Yanga hapa ndugu zangu, nani asiyejua mazuri ya Yanga? Yanga ni bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Yanga ni bingwa wa CRDB. Yanga haya, Chama tuipo upande wetu. Dube yupo upande wetu. Wao wana nani? Kwa muda huu ni muda mzuri wa kuizungumzia Simba Sport Club, kwa sababu ukisema tuzungumzie Yanga, ndugu zangu, mpaka watoto wadogo wenye miaka miwili mitatu wanajua mazuri ya Yanga. Unazungumza habari za Yanga nani? Yani of course mimi nasema kama una swali niulize swali la Simba. La Yanga mimi nafikiri hasina.
Hivi wana makipa watano kule upande wa pili. Wana Hakikisha msimu huu haruhusu goli nyingi. Wana kipa watano sasa hivi.
Katika magolikipa, na mimi hiyo natoa credit, katika magolikipa bora, ukizungumza magolikipa bora kwa sasa kwa Tanzania, yule Kamara naweza nikampa namba 1 au namba 2. Fact itabaki kuwa fact. Mimi ndo mzee wa fact bro. Mimi nazungumza fact.
Kwa sasa kwa mechi hizi mbili.
Mimi nazungumza fact. Wewe subiri nikishamaliza uite mashabiki wa Simba waje zungumze propaganda. Mimi nakwambia fact. Ukiangalia the way jinsi anavyodaka yule mchezaji, walikuwa wanasema Kamara sio ndo aliyepigwa goli 7. Yule sio Kamara aliyepigwa goli 7. Yule ni Kamara mwingine. Nimemwangalia baadhi ya mechi tatu, hata ile mechi ya Yanga jinsi alivyocheza, amefungwa goli ambalo hata Diarra pia angelifungwa, hata De Gea golikipa wa Manchester United angefungwa, umeshaelewa? Hata Thibaut Courtois wa Real Madrid angelifungwa lile goli. Ni goli ambalo siwezi kumlaumu, ni golikipa mzuri, anacheza vizuri, tumpe nafasi kwa sasa kwenye hizi mechi tatu nne. Mimi nampa credit, amecheza vizuri, lakini tumpe nafasi, isipokuwa kwa Samba Mukwala, mimi nafikiri arudishe change yetu. Ndio maana nilikwambia hivi kaka, tumemuuza, sio tumemuuza, wamemuuza Jobe SMG, wameenda kumnunua Mukwala Kirungu. Yaani yule Mukwala ni Kirungu, aturudishie change yetu.
Kashinda bana goli.
Hakuwa mimi sikufiche kaka, mchezaji mzuri, steka mzuri, unamuona mechi ya kwa, yani kwa mfano tumemnunua Dube, si ndivyo? Dube mechi ya kwanza kabisa ameprove, ameonyesha kwamba hapa pana striker. Umeshanielewa? Yaani yule Mukwala hana tofauti na Hipe. Yule Mukwala yule nakwambia yule Mukwala hana tofauti na Molinga.
Ipe mnyamnyao.
Isipokuwa Molinga anatoka Kongo, Mukwala anatoka Uganda, ndio tofauti wao. Lakini ukiangalia average, ukiangalia wastani performance kwa sababu Jobe nilichokiangalia, Jobe alikuwa na uwezo wa kurani, alikuwa na spidi, alikuwa anaweza kuscore. Ndio maana nasema ile ni SMG. Ukizungumza bunduki, lile ni bomu la nyuklia. Lakini ukimzungumza Mukwala, ukimzungumzia Mukwala, yule Mukwala ni virungu kama kirungu kingine. Ndio maana cha mgambo. Ndio maana mimi nasema hivi, kwa Simba hii adhiwe jinsi ilivyo, na mimi nakuahidi Mukwala akifunga goli 5 msimu huu, na kuahidi kupitia hizi media, Mukwala akifunga goli 5 msimu wa 24-25, mimi kama Kefa Chengula nitakulipa milioni 1 kila baada ya dakika moja mpaka ufe. Narudia tena, mimi Kefa Chengula, Mukwala akishinda goli 5 msimu huu wa 24-25 kwenye mashindano yote CRDB na ligi kuu na shirikisho, whatever itakavyokuwa, mpaka kwenye shirikisho wanasema hivi kwenye nini maruza wasiojiweza shirikisho huko, akifikisha goli 5 kaka, kupitia Mawenge TV au media hizi ambazo ni brand ya dunia, mimi kama Kefa Chengula nitakulipa milioni 1 kila cameraman muonyeshe.
Na Mapinduzi.
Manake msije mkasema jamani, wasije wakasema hivi alikuwa sio yeye. Na muahidi huyu bro, Simba striker Mukwala akishinda goli 5 nitamlipa milioni 1 kila baada ya dakika moja mpaka afe. Kefa Chengula from Makete Afra ni Taita, mimi nazungumza, mimi ndo mbabe wa hapa. Nasema hivi, hakuna striker mbovu kuwahi kutokea hapa Tanzania kama Mukwala. Kwa sababu yule striker mimi nimemwangalia kaka, mimi nimecheza mpira. Mimi nimecheza Njombe mji ligi kuu Tanzania bara. Njombe mji, mimi natoka Makete, nimecheza Njombe mji na ufahamu mpira. Mimi striker hata kama ni mbovu, siku ya kwanza kabisa namuona kwa baba pana striker. Mimi yule Jobe, yule nani Jobe. Jobe amekuja pale Simba Sport siku ya kwanza nikasema huyu ni super striker akipewa nafasi. Kilichosababisha Jobe aferi ni maneno yetu sisi wa Tanzania, hasa sasa sisi wana Yanga. Umeshaelewa? Fred funga funga, super striker namba 9 bora kuwahi kutokea Tanzania, Fred Michael. Hakuna striker kama yule. Kwa bahati mbaya wamekubali provocation zetu, wameingia kwenye mkenge, wamemwacha mchezaji mzuri kama yule, ameenda Usma. Sasa angekuwa mchezaji mbaya angeenda Usma. Usma amemwangalia na walikuwa wamekaa nani wale Usma walikuwa wamekaa wanaangalia. Ndio maana nasema hivi, hata sisi Yanga Africa Sport Club sasa tumekaa tunaangalia kwenye TV. Mchezaji mzuri atakaye perform Simba Sport Club msimu huu anakuja Yanga Africa. Tulitaka tumchukue Samba de Kibu Denis, tukamwangalia kwenye profile kusema bana wewe goli moja bana na assist ngapi hizi bana kwenye Yanga Africa Sport Club.
Na Kagoma pia mko nataka
Kagoma sasa tukamwangalia, hata Kagoma pia tumemwangalia kwenye nani, tulimtaka Chama mpaka dakika ya mwisho Simba ulimi nje wanahaha namna kumrudisha Simba Sport Club. Umeshaelewa? Tukasema bana, kwa sababu mpaka saa hizi tuliangalia kwenye rekodi zake. Chama ukizungumza namba 10 Afrika nzima, namba 10 yule ndio mchezaji mwenye magoli mengi Afrika nzima, namba 10 yenye magoli mengi Afrika nzima. Hakuna ya Al Ahly, hakuna Mamelodi, hakuna si wapi.
Chama Clatous Mwamba Lusaka Triple C Zero Community Friend namba 10 bora kwa kutokea Tanzania, MVP wa ligi kuu Tanzania bara 2021, yupo Yanga Afrika. Tukasema bana, wewe huwezi kucheza Simba Sport Club. Yaani Simba ni shamba la bibi la Yanga. Umeshanielewa? Mchezaji mzuri anayecheza Simba Sport Club, nimemwangalia Debora. Debora angalau kidogo anaonyesha onyesha. Debora Fernandez akicheza vizuri msimu huu tunamleta Yanga Afrika. Yaani hawana ubavu. Ndio maana nishasema hivi, wanasema mo tajiri, si ndivyo? Tunasema tajiri wa ukweli ndugu zangu, hakunaga muhindi tajiri anayetoa pesa. Mabosi wote ni Waarabu. Ndio maana nataka nikwambie hivi, Chama salihitajika. Chama alihitajika Simba Sport Club. Akasema ete 300 wana hahaha. Si mara wauze, si Mo Energy, si ukwaji, si wafanyaje. Tukasema ndugu zangu, sisi magodoro matano ya GSM, huyu Chama anakuja hapa mpaka saizi Chama si yuko pale. Tukasema Dube, Dube wewe huwezi kuuza ukwaju hapa, njoo hapa Yanga Africa Sport Club. Wakasema tuwape milioni 700, tukasema bana huyu sio milioni 700, acheni utapeli, tunawapa milioni 200, Dube njoo hapa. Mpaka saizi huku na huku tukawaambia bana haiwezekani, Dube yule pale. Tumemleta Boka. Boka liliingia hapa katikati ilikuwepo Mizengo, si ndivyo? Oh, Boka sorry. Boka si nazungumza ndugu zangu kwa sababu mimi ndo Taita, unajua Taita iliyokuwa hata kompyuta unakosea, si ndivyo? Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu, kwa namna jinsi tulivyo, nisikufiche kaka, hakuna klabu yoyote hapa Tanzania ya kwenda kumchukua mchezaji Yanga. Umenielewa? Kwa sasa so far.
Kweli mlikataa mpaka ofa ya Wydad kwa Clement Mzize?
Sio Wydad Casablanca. Sisi tulishasema hivi na tumewaambia Wydad hatuwezi kumtoa mchezaji kutoka kwenye ligi kuu Tanzania bara tukampeleka shirikisho. Umeshanielewa? Hatuwezi kumtoa mchezaji ambaye anaenda kucheza CAF Champions League tumtoe kwenye CAF Confederation.